Heshima yako mzee wangu.
Asante.
Mzee, uonekani vipi mjini? Mji umekutupa au?
Hapana. Katikati hapa niliumwa, nilikuwa na matatizo, nikawa natibiwa Lugalo, sasa mimi nakaa Kawe. Sasa ilikuwa sio rahisi kurekodi. Unajua mapafu nilikuwa ina maji. Sasa mpaka yani mpaka wamefikia kiwango cha kukausha. Yalivyokwisha maji kwenye mapafu ndio nikaanza kurudi. Kurudi tu ndio nimeanza na JB. Filamu ya kwanza tamthilia tumemaliza, kaja hii ya pili ambayo iko hapa.
Mzee wangu umeumwa kwa muda gani?
Kama miezi 6, kama mwaka hivi.
Kama mwaka.
Tuseme miezi 6 ile ilikuwa tight. Sasa unajua maji kutoa kwenye mapafu ni shida. Unakula vidonge, unapiga zile kama vile vya pumu kupuliza. Unaona, wakati ule mimi nilikuwa nakunywa, nilikuwa navuta. Sasa vitu vyote nikaacha kwa siku moja. Kitu kigumu. Yaani acha, sinataka kuishi wa.
Ndio. Mzee wangu, tangu marehemu mzee Majuto afariki, tukaona mambo kama mkaa kimya. Nini ilikuwa changamoto pale kati?
Sasa Majuto tulikuwa naye marehemu, tulikuwa naye Tanga. Sasa tulivyokuwa naye tumefanya pale kidogo, akatoka yeye katika yule, maana tulikuwa tajiri wetu alikuwa Halufani vitu kosho ile. Sasa nikawa nimeshika mimi kurekodi na nini. Sasa baadaye mimi si ndo nikaumwa. Nilivyoumwa kukawa hakuna mtu anayetengeneza michezo, anayesimamia ile sanaa. Ndio katawanyika, wamebaki wasanii tu, hamna mwandishi, hamna mwongozaji.
Kutoka kwenye michezo ile ya zamani ambayo tulikuwa tumezoea kuwaona kuhamia kwenye hizi tamthilia, unaona mabadiliko yako vipi katika filamu zetu za Kitanzania?
Mabadiliko yapo. Unajua kucheza bure na kucheza kwa hela tofauti. Wakati ule sisi tulikuwa tunacheza kama hobby. Yaani unavyoambiwa tu, bwana fulani jana umecheza ile hatari ile kwa hivi. Wewe umeshiba. Lakini ukirudi nyumbani ugali na chumvi. Unaona? Sasa siku hizi ukicheza kidogo una gari, unaona, una hela. Ukikaa bado unakimbia. Sasa wewe wakati ule sisi unacheza, nikuchukulie mfano, nilikuwa nacheza nyuma huko siku za nyuma. Unacheza michezo 10 unapata 3,000. 10 yani imekamilika. Unapata 3,000.
Na 3,000 kipindi hicho sana shilingi ngapi?
Na alafu sasa ukisema siku ile na wakati ule, wewe 3,000 3,000 una. Kwa sababu wewe unakwenda kuchukua, umeandikiwa cheki ya 3,000 unakwenda benki kuu kule kwa kuchukua. Sasa unafika pale ukiwa wewe uko mbele mbele, na alafu mbele yako unakuta mtu kachukua anatoa milioni 5, milioni 3, milioni, wewe unatupa kile kicheki chako. Yule kaunta akitizama hivi tu anavishika vile vile anavirusha tu, unanasa kwenye kile kioo. Unatia mfukoni haraka haraka. Mimi zamani nikikuta watu sichukui. Nangoja mpaka watu wapungue, baki wawili, mmoja. Unaona? Lakini sasa hivi hapana mchezo. Mtu akigusa milioni, akigusa milioni 3, milioni 2, unaona difference. Na mpaka mtu anafanya hii kama ajira sana. Wakati ule sio ajira. Mimi nilikuwa nafanya kazi Posta TTCL. Nilikuwa nafanya kazi yangu kabisa na PF number na kila kitu. Kwa hivyo mimi ile muda ambao wa ziada, labda kama niko off naenda kurekodi Radio Tanzania na rekodi. Nikitoka huko nikaenda nikaingia tena ITV. Nilivyokuja kustaafu ndio nikaingia kabisa ITV, nikawa pale, nikatoka nikaingia TBC, nikatoka nikaenda Star TV ya Mwanza. Mote nimezunguka. Media zote hizo.
Tuizungumzie hii tamthilia ambayo umeigiza na JB, ya JB. Nini ambacho kilimfanya mpaka akutafute wewe? Tuanzie hapo.
Sijui, labda ni juhudi zangu. Kwa sababu mimi sichuji. Mimi nikimwaga vitu na mwaga vitu vya Jumatatu na vya Jumanne na Ijumaa. Na kila siku mimi natembelea ile nani ni Citizen ya Kenya kusikiliza leo wanatoa nini, tonation gani imewaka, maneno gani ambayo ni tofauti kidogo. Nikiingia mimi natengeneza na kwangu. Kwa hivyo wewe picha unaona mimi jana niliocheza, leo ukiangalia unakuta kitu kipya. Kwa hivyo utegemee kila wakati ukikamata, ukiwa zamu yangu imefika, wewe lazima ukae standby kwamba hapa bomu katote napasua la kuchekesha. Ndio nilivyo.
Na jina la Onyango limekuja kutokana na lafudhi unayotumia au?
Onyango ni lafudhi ya watu wa Kenya, ni Wajaluo. Mimi ni Mkikuyu mtoka Kenya. Mimi nimetoka Kenya, baba na mama. Lakini walikimbia kule wakati wa Mau Mau, wakakimbilia huku. Unaona? Na wakimbia kule wakoloni, alafu nikaja huku katoa huko na kule kwa bado uhuru bado. Kwa hivyo sasa tulivyokimbilia huku tukajichimbia mahali, mzee wangu alichimbia na mama hawakujulikana. Tumekaa tumekaa mpaka amepatikana uhuru. Unaona? Mimi bado ni kawaida tu. Baadaye nilipomaliza hapa, hapana, nilifika darasa 7 babangu akanipeleka Kenya. Kumbe ni yake mimi nijue lugha. Sasa mimi huku tayari chakula nazi. Nishakula nani nguru papa. Wapi nikashindikana. Siwezi kuketi na wale jamaa. Lakini nilisoma tu mpaka form 4, nikapata kibarua pale posta. Baadaye nikabadilisha nikaja huku. Ndio nikaingia posta tena. Ndio maisha yangu yote yakawa hivyo. Kule ndio kuna ndugu ndugu wawili watatu, lakini hatuwezi kukopa na sisi. Sisi tushakaa hapa, hapa tushazoelekana. Usifanye makosa kusema uende makosa, wewe unarudi nyumbani, unarudi kwa nani? Watu hawakujui. Ndio sawa sawa watu wanapata matatizo, anahama mji anakwenda sehemu nyingine kujenga, akipata matatizo kule watu sio wengi. Lakini hapo ulipokulia, watu kibao, utazikika. Ndio hivyo.
Kwenye hii tamthilia inaonekana wapo na watu wageni, watu wa nje. Ilikuwa kuna ugumu gani kati ya kuzungumza lugha za kigeni au kucooperate nao, kuwa nao pamoja?
Unajua mwenye film au director yeye kaamua kwa sababu ameshakuwa naye muda. Mimi vile nimemkuta, nilikuwa simjui, nimemwona tu na tumecheza naye sana. Ni maneno, sio kwamba ana matatizo, Kiswahili anakijua, ila kuna baadhi ya maneno ndio kidogo anatema. Anatema ngenge kidogo. Sasa miangu mimi kama kusikia vizuri au kuelewa ndio mnapelekana hivyo mpesa mpesa.
Kwa hiyo tutarajie kukuona katika tamthilia zinazofuata.
Yani mimi bado hapa ngangali, yani ndio wa vijana nitawakimbiza vibaya. Mimi si mzee bwana. Sasa mimi nitajifunza nini? Wao ndio wajifunza mimi kwangu.
Katika waigizaji wa vichekesho sasa hivi nani unayemuona anakuja moto kwelikweli?
Bwana, unajua wao kila mtu ana riziki yake. Lakini kuchekesha ni kule kipaji chako na maneno yako. Unajua kuna kuchekesha kwa kulazimisha, alafu kuna kuchekesha ile automatically inatoka tu. Sasa wewe ndio utajua kwamba hapa huyu anachekesha vizuri au iko shida. Iko shida kwamba mtu yani sehemu moja au pati kama tano anarudia neno lile lile. Ni kwamba huyu ni kama ameishiwa, hana jipya. Unaona? Unapokuwa unazalisha maneno kila wakati ndio unapofurahisha watu na ndio unakuwa na wateja wengi. Sasa mfano wanakuambia kwamba mimi usinifanye kama bata, watoto mbele, mama nyuma. Basi ikija ingine usinifanye kama bata, watoto mbele, mimi wewe unaonaje? Lakini ukibadilisha ile story ukaiweka katika hali kama vile, unajua mimi naweza kumwaga nani Kijaluo hata miaka mitatu bila kuongea Kiswahili cha kawaida. Hivi napata shida huyo.
Kijaluo kabisa?
Kisio lafudhi.
Okay.
Majaluo mimi sijui vizuri, sikujui. Mimi nianza nikaongea Kijaluo moja kwa moja, yani lafudhi ile bila kuongea. Hivi ninavyoongea kawaida napata shida, na kwamba naona naongea alafu inatema, inapotea.
Sasa mzee wangu, niambie chochote kuhusiana, nipe siri ya kofia yako.
Hii kofia kuzuia jua. Kofia alafu lembo. Kofia hii inafanya kuwa handsome. Kama unaona kina mama, Mungu anaweza kanijalia nikapata kwa sababu ya hii kofia.
Asante sana mzee wangu. Nashukuru.